Hii ni Maisha Kamili,
Twakufungulia Biblia.
uyaone maisha. Ndugu rafiki yetu, mtazamaji wetu, tunakukaribisha sana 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 katika masomo yetu haya. Tunaendelea kujifunza Biblia kupitia mwongozo wetu. Leo tuna somo linalosema mwanzo mbaya. Mwanzo mbaya, kumetokea nini mpaka mwanzo ukawa mbaya? Tutaenda kuangalia. Karibu sana. Kabla tujaanza, tupate kuomba.
Amen.
Mungu wetu na Baba yetu mtakatifu, tunakushukuru kwa upendo wako, tunakushukuru kwa namna unavyotufundisha. Ombi letu, tupe usikivu tuweze kuelewa masomo haya sawasawa na mapenzi yako. Tunamwombea mtazamaji wetu naye apate kuelewa masomo haya kadri ya unavyotufundisha na kutuelewesha, katika jina la Yesu Kristo, amina.
Amina.
Amen. Mtu wa Mungu, tunaangalia mwanzo mbaya.
Mwanzo mbaya. Jana nilikuwa namuuliza mwenzako, huu mwanzo mbaya ambao Musa alianza nao alipoanza kazi aliyopewa na Mungu ulitokana na nini? Ulisababishwa na nini? Ulisababishwa na hayo ulisababishwa na mtazamo aliokuwa nao? Maana alianza na kusita huyu. Alianza na kusita huyu. Ukianza tu na kusema huu mtihani utakuwa mgumu, mtihani mgumu, afu kukutana kweli mtihani mgumu. Kweli utasema
Ni kweli, ni kweli. Yaani kisaikolojia ushajijengea.
labda kweli, kama labda ni kweli mtihani mgumu. Lakini unapokuta maswali magumu kweli yana mwingine, lakini akaona mbona inawezekana.
Inawezekana. Na ukienda kwa ujasiri kwamba mimi liwe mgumu liwe mrahisi, mimi nakwenda
Kuna yaani huo mwanzo lazima kutakuwa na utofauti. Huyu anayeanza na wanasema na uoga, na huyu anaanza na ujasiri.
na uoga fulani na ujasiri.
Kuna matukio huu mwanzo sio kwamba ulianza vibaya hivi hivyo moja kwa moja. Kwa mfano tukisoma pale mwishoni mwa sura hii, maana tulianza sura 5 jana, tulianza sura 5 pale sura ya 4 pale tuliona ya kwamba Mungu alikuwa kama alivyomwagiza Musa aanze na kuwaita wale wazee, awaambie alichosema Mungu, na kweli walifanya.
Ndio.
Sura ya 4 mpaka mwishoni tunakuta kwamba wamefurahi, Mungu ametukumbuka jamani, wakafurahi kweli. Mungu wa baba zetu ametuona, amesikia kilio chetu. Biblia na pale mwishoni pale anasema wakaabudu,
Wakaabudu.
wakasema kwa kweli, yaani kwa lugha nyingine wakampatia Mungu heshima kwamba asante kwa kutuona, wakaabudu. Huo ni mwanzo mbaya.
Umetukumbuka, sio mbaya.
Huo ni mwanzo mbaya. Alitiwa moyo na wazee pa. Ogopa kama ni kiongozi, ogopa makofi ya watu, amina za watu kama wewe ni mhubiri. Huyu huyu anayesema amina anaweza kukugeuka huyu huyu, ukasema siku imeanza vile,
Amina. Okay.
ukashangaa huyo huyo analaani. Ndicho kilichompata Musa. Sasa kilichotokea, ukisoma kuanzia sura hii 5 fungu la 3 mpaka 21, nitaomba tu usome fungu moja, lakini wacha nizungumze kidogo kilichotokea mpaka kauli ya kukatisha tamaa kabisa aliyoisikia Musa. Kabla sijakupa nafasi uizungumze kilichotokea. Si wamesema amina amina, Bwana atende, Bwana atende.
Amen, amen.
Haya, Musa akaenda mwenyewe na Harun. Of course Mungu alisema uende na wazee, lakini akaenda mwenyewe na Harun.
Waende na wazee.
Walichokutana nacho, Bwana ni nani? Ndio somo la jana. Bwana ni nani? Alafu najua kuishia tu kusema Bwana ni nani. Akatoa maagizo huyo Farao asitambua mamlaka ya Mungu, akasema ninyi ni wavivu,
Wavivu tena.
mnataka mwende eti jangwani mkamfanyie Bwana sikukuu. Si unajua mambo ya sherehe sherehe. Watu si hata leo watu wanasema sherehe ni za wavivu wavivu.
Wavivu wavivu wasiopenda kazi.
Baada ya kwenda kazini, watu wanasema Wazaramu wanapenda ngoma.
Ehe.
Na sasa chukulia hiyo ndio Farao ameichukulia hapo, anasema ninyi wavivu.
Wavivu.
Alafu akaongeza akasema sio tu kama ninyi ni wavivu. Akasema sasa mkomae, mtafanya dabo, mtafanya zaidi. Hata ile sehemu ambayo tu Wamisri walikuwa wanafanya ili ninyi mfanye kazi yenu, sasa mmeachiwa, mtafanya. Na hata ile sehemu ya Wamisri mtafanya,
Ili wasikumbuke, wasiwe na nafasi kabisa.
ili hiyo habari wasiwe na nafasi ya kufikiria habari ya ibada. Unajua shetani wakati mwingine anatuhenyesha hata habari ya ibada ufikirii tena.
Ni kweli kabisa.
Kama unapenda penda starehe, sabato, pumziko na Mungu, kwenda kanisani, unapenda neno la Mungu tu, atakupatia busy schedule ili tu
Unabanwa mpaka yani usipate nafasi.
sema mvivu wewe, unashinda kanisani, mvivu wewe. Sasa atakuonyesha pesa ngumu, ndio unashangaa kuipata pesa ngumu, unasema kweli nitakuwa maskini. Mambo ya Mungu Mungu tu, ngoja nikazitafuta. Unahenya mpaka kuja kwa kanisa. Wewe haijawahi kutokea, haujawahi kuona mtu inamtokea vitu kama hivi?
Umewahi kuona
Mwanzo mbaya.
Mwanzo mbaya.
Umeanza na Mungu, unasema nataka mwaka huu nianze na Mungu. Lakini sasa ndio tunamalizia hapa kwamba haya maagizo ya Farao haya yakapokelewa kwa moyo wa uchungu na hawa wana wa Israeli waliotarajia wokovu wa Bwana haraka. Hawakutarajia kwamba Farao atakataa aanze kutoa majibu aliyoyatoa. Angalia walivyomjibu sasa Musa. Wanalalamika kwa Musa sasa. 21, 5:21.
5:21. Neno linasema
Kutoka 5:21.
Kutoka 5:21. Na wana wa Ishari ni Kora. Kutoka 5:21.
5:21.
Au okay, nilikuwa nasoma 6:21.
Wakawaambia
Wakawaambia, Bwana awaangalie na kuamua.
Bwana, yani wazee ndio wanamwambia Bwana awaangalie ninyi Musa na Haruni na kuamua.
Na kuamua. Kwa kuwa mmefanya harufu yetu kuwa chukizo mbele ya Farao na mbele ya watumishi wake, mkatia upanga mikononi mwao watuue.
Allah, watuue. Mmekuja na ahadi na miujiza, Mungu ametukumbuka. Sasa tunaenda kuachia tukamfanyia Bwana sikukuu. Angalia aliyokuja. Wanamlalamikia nani?
Wanamlalamikia Musa.
Hao ndio watakaomsumbua Musa baadaye. Umeona? Siku kweli siku imeanza vibaya. Imeanza vibaya kwa Musa. Ndivyo hivyo itakavyokuwa.
Imeanza vibaya. Na kwa nini Musa aende na Haruni peke yake bila hawa wazee?
Mimi nadhani labda pale ingekuwa nafuu kidogo, maana wangekutana na joto ya jiwe pale pale, na labda nao wangekuwa na mchango. Unajua tatizo unaposhirikisha wengi zaidi kulisolve, basi wanasema hata kwenye haya mambo ya planning au management, shirikisha wengi, inapunguza misuguano.
Management.
Mungu alicheza na hiyo hekima, nenda nao, wakaenda wenyewe. Sasa wanabebeshwa mizigo wenyewe. Ninyi sisi mlikuwa nani ndio mbele mbele sasa. Sasa sio wangefaulu kibinadamu ndio wangepata, ndio wangemtukuza Mungu, lakini sifa Mungu alifanya kwa mkono wake.
Ndio angalieni sasa.
Wewe unataka kufanya mwenyewe, akafanya mwenyewe. Sasa usipofaulu, sasa ukifeli, lawama sasa ndio zako. Hawezi kujilaumu wao wenyewe, wanaweza chukua wote. Haya, sasa umeona huu mwanzo mbaya, unajifunza nini kwenye huu mwanzo mbaya? Hii haya majibu haya ya Mungu aamue kati yetu, badala ya wokovu umetupatia upanga, harufu tu, sasa ndio hatuna ni chukizo mbele ya Farao. Inafunua nini juu ya aina ya watu hawa ambao Mungu amekuja kuwaokoa hawa wana wa Israeli? Inafunua nini? Jana tuliona jibu lile la Farao, Bwana ni nani, lilifunua kiburi chake na ukaidi wa mamlaka ya Mungu. Hii wanasema Bwana na aamue, umetuletea upanga ili mtuue. Haya manunguniko haya na lawama, na wanamuita Mungu aje kuamua ugomvi kati yao na Musa na Haruni, unafunua mioyo yao vipi?
Inafunua ugumu wa mioyo wa wana wa Israeli wakiwa Misri.
Ugumu uko wapi? Ugumu wao
Ugumu ni kwamba wamekunywa, niseme wamekunywa vileo vya Misri vikawaingia.
vileo nini, bia,
Okay. Yani okay, sio vileo kama ni bia, lakini mambo ya Misri. Nimesema kunywa kwamba uchungu na kila kitu pale wameumeza na ukawakaa.
uchungu, wamekunywa, wameumeza.
Kwa hiyo hapa sasa
Ni moyo wa mtu anayelalamika.
Na ndio maana tukienda mbele, ingawa hatujafika, tunakuja kuona kwamba malalamiko haya toka mwanzo hapa watayabeba hata wakiwa wanatembea.
Kwa hiyo haya malalamiko, huu uchungu wameubeba vibaya au nini?
Wanaubeba vibaya.
Walitakiwa kubebaje?
Hawakupaswa kubeba. Walitakiwa waone kwamba ni mchakato,
Umeumizwa, ni kweli, upanga ni kweli, kazi zimekuwa ngumu zaidi, wasiumie. Wewe unamchapa mtoto wako unasema usilie, au ni sawa? Ni haki.
lakini Mungu wao sio Mungu wa maumivu. Walipaswa wajue.
Ameahidi atakuja kuwaokoa, amepeleka nani hiyo, pewa ruhusa kwanza. Mungu mwenyewe baadaye ya kuamrisha tu mwenyewe awaruhusu, ni anaenda kuomba na bosi mwenyewe anakataa. Maana sasa Farao ndiye amejifanya bosi sasa. Sasa nimekataa na ametoa adhabu.
Na
Sasa hayo machungu ni halali sio halali kuyapata?
machungu kwa wao ni halali. Kwa wao ni halali, lakini walipaswa kujua kwamba ni ugumu wa moyo wa Farao ndio unaosababisha haya machungu. Mungu aweza akawapa machungu kwamba wawe na uchungu, lakini Farao angekubali moja kwa moja wasingeona haya machungu. Yaani Farao angesema kwamba okay, ni Mungu ndio akasema haya ni ya watu wake, basi waende, wasingepata machungu haya, maumivu haya wanayopata.
Kwa hiyo sawa, walio wanavolia hivi ni sawa. Mungu aamue, mmetuletea nani upanga, harufu, mmetupaka matope, harufu mavi. Anasema tunanuka sasa. Ni sawa hivyo wanavyo, ni sawa. Kwa sababu wameumia tu, ni sawa.
Haya ni matokeo ya kilichotokea.
Sawa walie eti. Walie hivyo wanavolia.
Ukipata maumivu ukipata maumivu kulia, na ndio maana tumeambiwa tusilie kama kulia kupo.
Sasa sikiliza, hawa wamesikia. Hebu sikia. Huko hii huu ni mwanzo. Lakini utakuta ndio lia yao ni hivi hivi. Wanagombana Musa na Haruni. Mambo yakiwa magumu.
Kwa sababu ameanza hivi hivi, kilio hiki kibaya hiki.
Sasa hapa kuna shida.
Kuna shida.
Shida yake iko wapi?
Shida.
Mimi nafikiri, mimi nafikiri shida sio yale machungu wanayopata. Maana hata Musa nayo anapata. Ila approach ya Musa au jinsi Musa anavyokabiliana na machungu ni tofauti na wao.
Ndio.
Musa akitoka kwa Farao anaenda kwa Mungu, analia kwa Mungu. Mungu, si nilikwambia?
Amenikuta 1 2 3.
Yamenikuta haya nayo. Nilikwambia huyu mtu hata wapa ruhusa, hajawapa. Alafu umeona hata baada hata akitoka hapa ataenda mwambie Mungu, si umeona? Umeona au watu badala ya kwamba wapate wokovu, angalia sasa wameumizwa zaidi.
Waungane na mimi.
Angalia Farao alichokifanya. Kwa hiyo manunguniko ya Musa anampelekea Mungu. Lakini hapa tunaona mabaya yanapowapata wanapelekea mwanadamu, wanapelekea Haruni na Musa. Mungu, hakuna mahali kwenye Biblia ninachoona Mungu amekataa kunungunikiwa. Kama una machungu peleka kwa Mungu.
Peleka kwa Mungu, ndio.
Hajasema eti malizana huko huko kwanza na watu wako alafu uje umefuta machozi yako hapa ndani. Hii ni shida. Na hii shida, huu ndio mwanzo. Hii shida hii watashindwana na Musa na Haruni na Mungu mwenyewe.
Ya, ni kweli.
Viongozi wa kanisa wakati mwingine tunawalalamikia,
Wakati mwingine tunawalalamikia.
Wazazi wetu tunawalalamikia,
Tunawalalamikia na wazazi na watoto.
watoto wetu. Mabaya yametupata kwa sababu yao, kwa sababu yako, kwa sababu nini?
Mtoto anamlalamikia baba.
Ukiwa na hiyo attitude ni mwanzo mbaya wa maisha yako basi. Ila mimi naona hapa ndio mwanzo, nani Musa ameanza vizuri, kwa sababu hata alipolalamikiwa hapa, japo alikutana na mwanzo mbaya kwamba Farao amekataa, hawa ndio wanalalamika, lakini yeye alianza vizuri. Kwa sababu gani? Yote alienda kumpeleka kwa Mungu.
Alimwendea kwa Mungu.
Rafiki yangu, haijalishi mwanzo wetu unaharibiwa na Farao au wenzetu ambao tuliwatarajia watuunge mkono, watuelewe kwanza. Haijalishi hata na sisi labda tulianza vibaya kwa sababu tulianza na hofu na mashaka na nini kwamba itakuwaje, Lakini kama tunaenda kwa Mungu tunaanza vizuri. Msalaba wa Yesu ni mahali pazuri pa kuanzia, unaacha mizigo pale. Tunakaribisha uache manunguniko yako hapa, machungu yako hapa.
Amen.
Si tunaacha.
Amen. Tunaacha.
Tunaacha. Baba yetu wa mbinguni, hakuna mtu ambaye hajaumizwa na kina Farao. Hakuna mtu ambaye hajaumizwa na malalamiko kutoka kwa wanandugu ambao walitutarajia sisi baada ya kukutarajia wewe, wakatulaumu sisi badala ya kukulaumu wewe au kukuambia wewe machungu yao. Hakuna mtu Baba ambaye hajaumizwa na haya. Tunaweka mizigo yetu kwako na machungu yetu kwako. Tufundishe kuwa kama Musa, kuyaleta yote kwako. Turudishe tena kesho tunaporudi kwa masomo kama haya, ni katika jina la Yesu. Amen.
Amen, amen. Ndugu mtazamaji, tumepata uhakika machungu yetu tumpeleke Mungu. Usimlaumu baba, usimlaumu kiongozi, usimlaumu mtu yeyote, mpeleke kwa Mungu. Basi hapo ndipo tumefika mwisho kwa siku ya leo. Turudi tena siku ya kesho kwa somo linalosema mimi ya Mungu. Mungu anaposema mimi ana maana gani? Turudi kesho tuangalie. Basi mwenyeji wako nilikuwa mimi Geoffrey Omondi.
Amen. Nami Enos Mwakalindile.
Tunakukaribisha, usisahau kusema chochote, hata amina. Karibu sana.
Amen. Amen.